Unajua kwa nini kwenye maisha wakati tunarekebisha watu, wakati mwingine tunakuta tunagombana na wao, au tunakuta tunaishia kwenye uadui mkubwa, au unaishia kuchukiwa. Unajua wakati unamrekebisha mtu, kwanza tambua tu kwamba hakuna mwanadamu duniani anapenda kuaibishwa. Hiyo ujue. Kila mtu anapenda sifa yake ibaki salama. Kwa hiyo katika kukosoa mtu, mkosoe ukiwa na hekima. Na ikiwezekana epuka aina yoyote ya sifa kutoka kwa watu. Usimsubirie ukiwa kwenye kikundi cha watu usimame uanze kumlipua na kusema nimempiga za uso. Utapata sifa dakika 2, lakini itakuharibia urafiki wa miaka 30 ijayo. Uwe makini, epuka vile visifa vya hadhara vile. Watu wanasema, hey, sema, mwambie, mpe, mpige. Huyo mtu hata kuheshimu tena. Na hata wakati mwingine wengine tunaingia kwenye matatizo ya kukosoa pengine viongozi wakubwa, sijui vitu hivi na hivi, kwa sababu hatukosoi kwa hekima. Yaani kuna kile kihekima kibaraka fulani ambacho unatakiwa uwe nacho wewe hapa yani. Namna ya kuongea vizuri, uache baraka kwenye moyo wa mtu. Unajua ukimrekebisha mtu kwa upendo, mwambie umefanya hivi na hivi, ukamwendea. Lakini ile ya kurekebisha ukiwa unatafuta sifa yako wewe mwenyewe, hii ndio inakuingiza kwenye matatizo. Utateseka sana. Watu wengine utarekebisha, baada ya kurekebisha wengine watakuundia hata tume sijui vitu gani vya kukumaliza. Uwe makini. Hakuna mwanadamu anapendwa kuaibishwa. Jitahidi siku zote kuacha baraka kwenye moyo wa mtu baada ya kumkosoa. Mkosoe kwa mapendo, ukijua una lengo la kumsaidia arekebike, sio lengo la wewe kupata sifa. Ukimrekebisha kwa lengo la wewe kupata sifa, utamuumiza, utamwachia maumivu moyoni, atakuchukia, utatengeneza uadui wa baadaye. Hata kama ana makosa kiasi gani, mrekebishe ukijua na wewe pia una uwezo wa kufanya dhambi kama yeye. Hiyo ni hekima tu ya kawaida. Jitahidi, ni maisha. Nimejaribu tu kushare. Mungu akubariki, siku njema.